Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Mwalimu Ibrahim Marwa kutoka hapa Lecture Online TV na kukaribisha ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Lecture Online TV kipindi cha Arabic. Kabla tuendelee, nikukumbushe kuweza kusubscribe na kubonyeza alama kengele hapo chini ili wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Pia usisahau kucomment na kulike, kutoa mawazo yako tuweze kuboresha kipindi hichi. Mwalike mwenzako, jamaa, ndugu na rafiki yako wajiunge nasi katika familia hii. Allah azidi kubariki na kuwalipa kheri wale wote ambao tayari mkusha subscribe hapo. Allah afungulie milango ya kheri na riziki zaidi, kipato chao kiwe kikubwa zaidi na zaidi. Twende moja kwa moja nililokuandalia leo katika kipindi chetu cha Arabic ni yapi niliokuandalia? Nimekuandalia ni namna gani unaweza ukaulizia bei ya vitu unapokuwa ya sokoni au unakuwa mazingira yote ya kutaka kununua vitu. Kwa Kiarabu tunasema hivi, kaifa tasal ani thamani, kaifa tasal ani thamani, ni namna gani unaulizia bei ya vitu. Sawa, ndio ambacho topic yetu imeiweka hapa. Nimekuwekea njia sita ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufahamu ni jinsi gani unaweza ukaulizia thamani ya vitu ukiwa either supermarket au sokoni au mazingira yoyote yale. For example, umekwenda zako either nchi ya Kiarabu au kokote ambapo unazungumza Kiarabu, ukaulizia, ukataka kuulizia kwa Kiarabu utafanyaje? Ni hivi, moja kwa moja. Sentensi ya kwanza nimekuandalia inasema hivi, kami thamani, kami thamani, what's the price? Bei yake ni kiasi gani? Ikiwa Tanzania tunatumia shilingi, unasema kwa shilingi ngapi? Yaani gharama yake ni shilingi ngapi? Kami thamani, inabidi kabisa kami thamani, atakuwa ameshakufahamu akajua huyu anaulizia bei ya hii kitu ni kiasi gani. Sentensi ya pili inasema hivi, bikam yakunu, bikam yakunu. Hiyo ina maana how much is it? How much is it? Kwa hiyo ukitaka kusema how much is it kwa Kiarabu unasema bikam yakunu. Hii ni kiasi gani? Shilingi nini? Gharama yake ni kiasi gani? How much is it? Hii ni kiasi gani? Njia nyingine ya tatu, akhbirni ani si'ri. Akhbirni ani si'ri. Akhbirni ani si'ri, niambie bei ya jambo hili. Tell me about the price. Niambie bei ya jambo hili. Akhbirni, niambie, ani si'ri, kuhusiana na vitu vyako hivi. Niambie, akhbirni ani si'ri, kuhusiana na vitu vyako hivi hapa, ni mchele au na mambo mengine. Sawa? Haya, na jambo la nne, ma qimatu dhalik, ma qimatu dhalik, thamani yake ni kiasi gani? Ma qimatu dhalik, thamani yake ni kiasi gani? Ukiangalia mwanzo mpaka mwisho, karibu vyote vina maana moja. Ndio maana nasema hivi, hizi ni njia ambazo zinakusaidia kuuza. Kwa hiyo utachagua njia moja utakaoweza kuitumia katika kuulizia kitu. Utachagua njia moja unapotaka kuulizia bei ya thamani ya simu, gharama ya simu. Si lazima uanze kusema hey, kami thamani bikam yakunu. Hapana, sio hivyo. Tuangalie njia ya tatu sasa hivi, kam yukallif. Kam yukallif, how much does it cost? Kam yukallif maana yake how much does it cost, ina cost shilingi ngapi au ina cost dola ngapi au ina cost juu hita ngapi? Sawa, kwa pesa mbalimbali ambazo unazijua. Na mwisho, masi'aru hadha ya akhi, masi'aru hadha, hii bei yake ni ipi? Masi'aru hadha, bei yake ni, wazungu wanasema or the price of this. Masi'aru hadha, hii bei yake ni kiasi gani? Kwa hiyo na utakuwa umeshajifunza ni namna gani, njia gani ambayo utaitumia wewe hizi sita kuweza kuulizia bei ya vitu ukiwa shule, nini sorry, ukiwa sokoni na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nitarejea mwanzo mpaka mwisho uweze kufanya nini? Kunielewa. Sawa, twende pamoja. Kami thamani, kami thamani, hii ni kiasi gani? Bikam yakunu, bikam yakunu, inakuwa kiasi gani hii, au how much is it, ni kiasi gani hii? Akhbirni ani si'ri, niambie bei ya vitu hivi. Ma qimatu dhalik, ma qimatu dhalik, thamani yake ni ipi ya vitu hivi? Kam yukallif, kam yukallif, ina gharimu kiasi gani? Sawa. Na mwisho, masi'ru hadha, masi'ru hadha, bei yake ni ipi? Chukua njia sita hizi ukazifanyia marekebisho katika Arabic yako, utaona matokeo yake na utakuja nishukuru mimi baadaye. Nikukaribisha wewe ambao unataka kujifunza Kiarabu zaidi na zaidi, ukae karibu na mwalimu akufuatilia hatua kwa hatua mpaka ufahamu Kiarabu kulingana na nia yako. Tafuta namba 0674 90 903 533. Au kwa yule ambaye anatamani kujifunza Qur'ani, yeye anafahamu Qur'ani lakini hukumu zinamsumbua, basi njoo karibu kwa 0678, sorry, 0785 766 703. Bonyeza kwa alama ya kengele tuweze kuongeza familia katika chaneli yetu hii ya YouTube, tufike mbali zaidi na sote tufaidike na chaneli hii. Ulikuwa nami Mwalimu Ibrahim Arua kutoka hapa hapa Lecture Online TV. Jiunge nasi ufurahi zaidi, elimu kwa wote, sote tufahamu zaidi. Maasalama.